Karibu kwenye chaneli yetu ya simulizi zenye mafunzo, ambapo leo tutaona simulizi ya kijana aliyewakataa wazazi wake baada ya kupata mali. Tuanze simulizi yetu. Katika kijiji kidogo cha Mbuyuni, kilichojificha katikati ya milima na mabonde, aliishi mzee mmoja aliyeitwa Khalfan na mkewe Mama Salma. Wawili hawa walikuwa maskini wa kutupwa. Mali yao pekee ilikuwa ni kijumba chao cha udongo kilichoezekwa kwa nyasi na kipande kidogo cha ardhi ambacho walikilima kwa jasho na damu ili kupata mlo wao wa kila siku. Pamoja na umaskini wao wote, Mungu aliwajalia baraka moja kubwa ya mtoto wa kiume waliyempa jina la Juma. Juma alikuwa furaha ya maisha yao. Mzee Khalfan na Mama Salma walimpenda mwana wao kuliko kitu chochote duniani. Walifunga mikanda, wakala mlo mmoja kwa siku na wakati mwingine walilala njaa ili tu kuhakikisha Juma anapata chakula, anavaa vizuri kidogo kuliko wao, na muhimu zaidi, walihakikisha anapata elimu. Waliamini kuwa elimu ndiyo ingekuwa ufunguo wa kumtoa mtoto wao kutoka kwenye dimbwi la umaskini lililowazingira wao. Mzee Khalfani alifanya kazi ngumu kijijini, akifyeka mashamba ya watu na kuchunga mifugo ya watu kwa ujira mdogo. Mama Salma alikuwa anasuka vikapu na mikeka na kuviuza kwenye soko la kijiji kila juma. Kila senti walioipata waliitumia kununua unga kidogo na maharage, na kiasi kilichobaki walikihifadhi kwenye kibubu kwa ajili ya ada ya shule ya Juma. Walimwambia kila siku, "Juma mwanetu, soma kwa bidii, sisi hatuna cha kukurithisha, isipokuwa akili yako itumie vizuri, ikomboe familia yetu." Juma alikuwa kijana mwerevu na mwenye bidii. Alisoma kwa ari na moyo, akijua fika dhabihu kubwa ambayo wazazi wake walikuwa wakiifanya. Alifaulu vizuri sana katika masomo yake ya msingi na sekondari, akawa gumzo kijijini kote na wazazi wake walitembea kifua mbele kwa fahari. Siku matokeo ya mtihani wa taifa wa kidato cha sita yalipotoka, Juma alikuwa amepata ufaulu wa juu kabisa. Akapata fursa ya kujiunga na chuo kikuu jijini Dar es Salaam kusomea uhandisi. Furaha ilitawala katika kijumba cheo cha udongo, lakini ilichanganyika na wasiwasi. Gharama za maisha ya jiji zilikuwa kubwa. Mzee Khalfani aliuza ng'ombe wake wawili wa pekee aliokuwa ameweka kama akiba ya uzeeni. Mama Salma aliuza shanga zake za urithi, na walikusanya kila walichokuwa nacho na kumpa Juma, huku wakimpa baraka zao zote, wakimwambia, "Nenda mwanetu, Mungu akutangulie, usitusahau sisi wazazi wako, ukumbuke ulipotoka," alimwambia Mzee Khalfani huku machozi yakimlengalenga. Miaka ya kwanza ya Juma chuoni ilikuwa ya mafanikio. Alikumbuka shida za nyumbani na alijitahidi sana katika masomo yake. Alikuwa akiwaandikia wazazi wake barua mara kwa mara, na pindi alipopata pesa kidogo za kujikimu kutoka serikalini, alituma kiasi kidogo nyumbani. Lakini maisha ya jiji taratibu yalianza kumbadilisha. Alianza kuona maisha ya kitajiri, magari ya kifahari na majumba makubwa. Alianza kuona aibu kusema anatoka kijiji cha Mbuyuni. Alianza kufanya urafiki na watoto wa vigogo na wafanyabiashara wakubwa. Alijifunza kuvaa vizuri, kuzungumza kwa lafudhi ya kimjini na kutumia pesa kwa anasa. Baada ya kumaliza chuo, kwa bahati mzuri, alipata kazi katika kampuni kubwa ya ujenzi ya kimataifa. Mshahara wake ulikuwa mnono, ukamwezesha kuishi maisha ambayo hakuwahi kuyaota. Alinunua gari la kifahari na kupanga katika jumba kubwa kwenye mtaa wa watu wenye fedha zao. Barua kwa wazazi wake zikawa chache na hatimaye zikakoma kabisa. Simu zao hakuona umuhimu wa kuzipokea, akidai kuwa na mikutano mingi.
Juma alikutana na binti mrembo aitwaye Natasha, mtoto pekee wa bosi wake. Juma alimpenda Natasha na akaona hii ndiyo fursa ya kuingia rasmi kwenye ulimwengu wa wenye mali. Alipoulizwa kuhusu familia yake, Juma alidanganya akiwaambia kuwa wazazi wake walifariki dunia katika ajali ya gari akiwa mdogo na alilelewa na mjomba wake ambaye pia alikuwa ameshafariki. Alitunga historia ya kusikitisha ili kupata huruma na kuficha ukweli wa umaskini wa familia yake. Natasha na baba yake walimwamini na kumpenda sana Juma kwa uhodari wake wa kufanikiwa licha ya kuwa yatima. Uchumba ulifungwa na mipango ya harusi kubwa na ya kifahari ilianza.
Wakati huo huo, kule kijijini Mbuyuni, Mzee Khalfan na Mama Salma walikuwa na hofu na wasiwasi kubwa. Mwaka mzima ulikuwa umepita bila kupata habari yoyote kutoka kwa mwanao. Walisikia tu kutoka kwa watu waliotoka jijini kuwa Juma amefanikiwa sana na ni tajiri mkubwa. Mioyo yao iliumia. Licha ya uzee na afya zao kudhoofika, waliamua kusafiri hadi jijini kumtafuta mtoto wao. Baada ya safari ndefu na ngumu, na kwa kuuliza watu huku na kule, hatimaye walifika kwenye mtaa alioishi Juma. Walishangazwa na ukubwa wa majumba na uzuri wa mazingira. Walipofika kwenye geti la jumba la Juma, walisimamishwa na mlinzi. Wakiwa wamevaa nguo zao kuukuu zilizojaa viraka na vumbi la safari, walionekana kama ombaomba. "Tunamtafuta mwanetu Juma Khalfan," alisema Mzee Khalfani kwa sauti ya unyonge. Mlinzi aliwatazama kwa dharau na kucheka. "Juma, bosi wangu, nyie ni ndugu zake?" Kabla hawajajibu, gari lake la kifahari liliingia. Juma alishuka akiwa amevalia suti ya bei ghali, pembeni yake akiwa na mchumba wake Natasha. Alipowaona wazazi wake pale getini, uso wake ulibadilika. Hofu, aibu na hasira vilimtawala, maana hakuamini macho yake. Mama Salma, kwa furaha yake ya kumwona mwanaye, alijaribu kukimbia kumkumbatia huku akilia, "Juma, mwanangu, tumekuja kukuona." Juma alirudi nyuma kama mtu aliyeguswa na umeme. Natasha alimuuliza kwa mshangao, "Nani hawa mpenzi?" Juma akitetemeka kwa aibu mbele ya mchumba wake, alifanya kitendo cha kinyama ambacho kingeandika historia ya maisha yake. Aliwatazama wazazi wake kwa macho yaliyojaa chuki na kusema kwa sauti ya ukali, "Siwajui hawa watu, ni ombaomba tu wanaonisumbua kila siku. Labda wamepotea njia. Mlinzi, watoe hapa haraka sana."
Maneno yale yalikuwa kama mshale wa moto uliochoma mioyo ya Mzee Khalfan na Mama Salma. Mama Salma alianguka chini akilia kwa uchungu usio na kipimo. Mzee Khalfan, huku machozi yakimtoka, kwa mara ya kwanza mbele ya watu wengi, alimtazama mwanawe na kusema kwa sauti iliyojaa maumivu, "Juma, mwanangu, sisi ndio wazazi wako. Ni mimi baba yako Khalfan na huyu ni mama yako Salma. Tumekulea kwa shida, tumejinyima sisi ili wewe upate. Leo hii mali imekufanya utukane damu yako? Sawa mwanangu, hatuna la kusema. Hatukulaani, laana ni neno kubwa. Lakini Mungu wa mbinguni anayeona kila kitu akuone na wewe, na utakumbuka maneno haya siku moja. Mzee Khalfan alimuinua mkewe aliyekuwa amezimia, na kwa msaada wa watu waliokuwa wamekusanyika, waliondoka eneo lile wakiwa wamevunjika mioyo vipande vipande. Juma aliingia ndani ya jumba lake akijaribu kujikaza, lakini picha ya macho ya baba yake yaliyojaa maumivu na kilio cha mama yake haikufutika. Maisha yaliendelea, lakini laana isiyo rasmi ya Mzee Khalfan ilianza kufanya kazi. Kwanza, mmoja wa wafanyakazi wa nyumbani kwa Juma aliyekuwa anatoka kijiji jirani na Mbuyuni na aliwahi kuwaona wazazi wa Juma, alimweleza ukweli Natasha. Natasha, akichukizwa na uongo na ukatili wa Juma, alifuta uchumba mara moja. Baba yake, bosi wa Juma, alipopata habari hiyo, alimfukuza kazi Juma akimwambia, mtu asiyeweza kuwaheshimu waliomleta duniani hawezi kamwe kuwa mwaminifu katika jambo lolote. Biashara zake za kando zilianza kufilisika. Marafiki zake matajiri walimtenga kama ukoma. Ndani ya mwaka mmoja, Juma alipoteza kila kitu: kazi, pesa, mchumba, marafiki na heshima. Alijikuta akiishi kwenye chumba kimoja cha kupanga katika mtaa duni, akifanya kazi za kubeba mizigo ili apate mlo. Umasikini aliyoukataa ulimrudia kwa kishindo. Akiwa katika upweke na shida, ndipo alipoanza kukumbuka. Alikumbuka jinsi baba yake alivyokuwa akifanya kazi juani kutwa nzima. Alikumbuka jinsi mama yake alivyokuwa akisuka mikeka ili apate nauli ya kwenda shule. Alikumbuka maneno ya baba yake, Mungu akuone na wewe. Kila usiku alilia kama mtoto mdogo, akijuta kwa kitendo chake cha kinyama alichowafanyia wazazi wake. Akiwa amechoka na maisha ya mateso na majuto, Juma aliamua kurudi kijijini kuomba msamaha. Alitembea kwa miguu sehemu kubwa ya safari, akiwa mchafu na amechoka. Alipofika kijiji cha Mbuyuni, watu walimshangaa. Hakuwa yule Juma tajiri waliomsikia, bali alionekana duni kuliko walivyomjua zamani.
Alifika kwenye kijumba chao cha udongo, alimkuta baba yake Mzee Khalfan ameketi nje akiwa amezeeka na kuchoka sana. Mama Salma alikuwa mgonjwa kitandani, inasemekana moyo wake ulikuwa umepata mshtuko tangu siku ile jijini na hakuwahi kupata nafuu. Juma alipiga magoti mbele ya baba yake akilia kwa sauti kubwa. Baba, nisamehe baba, nimekosa. Nilipofushwa na mali, nikawasahau na kuwakana. Mimi si kitu bila nyinyi. Naomba mnisamehe. Mzee Khalfan alimtazama mwanae aliyepondeka kwa muda mrefu, machozi yalianza kumtoka. Upendo wa mzazi ni wa ajabu mno. Alimuinua Juma na kumkumbatia huku akisema, mwanangu, umerejea nyumbani. Hilo ndilo la muhimu. Tulikuombea urudi kwenye akili yako na Mungu amesikia. Karibu nyumbani. Juma aliingia ndani na kumpigia magoti mama yake. Mama Salma alipomwona alipata nguvu kidogo na akatabasamu kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi. Juma alibaki kijijini akimtunza mama yake hadi alipopata nafuu. Alianza kufanya kazi shambani na baba yake, akitumia elimu yake kuboresha kilimo chao. Alipata furaha na amani ya kweli ambayo mali na utajiri wa jiji havikuwahi kumpa. Juma alijifunza somo kwa njia ngumu kwamba utajiri wa kweli duniani si pesa wala mali, bali ni kuishia kwa furaha, amani na upendo pamoja na familia. Na pia alijifunza kuwa asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu. Naomba usubscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kupata video zetu kila tunapoziachia. Asanteni sana, tukutane kwenye simulizi nyingine.